Rasmi kwa maaskofu kuwa wachungaji. Makofi tena, makofi tena, makofi tena, makofi tena. Na baada ya zoezi hili tuweze kukomboa wakati, niombe wasimikwa wote msimame hapa, muangalie kule.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga, askofu wa makanisa Sinai Missions International, ni makamu lakini pia ni askofu wa tawi hili la Sinai Pentecostal Center hapa Temboni, Dar es Salaam. Nimekuwa nikiwaalika kwa ajili ya tukio hili la leo la kubarikiwa wachungaji. Kama mnavyoona hawa wako hapa leo na sura zao zinaonyesha furaha na wao wanatabasamu. Na washukuru wachungaji na maaskofu wale ambao mmetutia moyo, mmekuja katika tukio hili nzuri la kihistoria, kwamba mmeshiriki pamoja nasi katika ibada yetu. Asante. Na sasa tumemaliza kwa ajili hii, tumewapata wachungaji ambao sasa wamesimikwa rasmi, ikiwa ni pamoja na askofu ambaye sasa anafanyika kwa makamu askofu katika Sinai Pentecostal Center katika kanisa letu la Sinai Missions International. Na kwa kweli imependeza sana, nimefurahi kuona kwamba sasa kazi niliyokuwa nimeitangaza imetimia. Sasa ni furaha, ni furaha, ni furaha. Tumekuwa tunazungumza mawili matatu kwa ajili ya kujipanga kufanya kazi, na sasa moto umewaka, kazi iendelee, ama sio jamani? Kazi isonge wapi? Mbele. Kazi isonge wapi? Mbele. Na ni lazima tutafika kwa ushindi kwa jina la Yesu, maana Yesu ni Bwana. Haleluya. Napenda niseme kwamba siku nyingine usikose, tukikualika unakosa mambo mazuri ya mazuri kama haya. Kwa wale ambao mmekosa bahati mbaya, ndio ilikuwa hivyo shamla shamla, na mtaona kwenye mtiririko mzima wa clip zinapotokea watakavyozirusha jinsi ilivyokuwa. Mungu akawabariki. Ninawaaga pamoja na watu wote, tunasema bye.
Gospel Time, Dar es Salaam, Sinai Pentecostal Center, Kimara Temboni. Shuhudia Injili ya Yesu moto moto.
Kipindi cha Gospel Time, yaani muda wa Injili, ni Injili ya Yesu Kristo, na hii ni kwaya inayoitwa Judges kutokea Mabibo Hostel kwa Pastor Steven Mwamuzi. Hapa wapo katika kanisa la Sinai Missions International, tawi la Sinai Pentecostal Center, Kimara Temboni. Siku ya kusimika wachungaji waliwasili eneo la tukio na mchungaji wao Steven Mwamuzi. Fuatilia kipindi hiki pendwa kabisa, Gospel Time.
Kanisa letu imara, wewe kazi unafanya, katibu unatufaa, Sinai yetu imara, mbele inaendelea, utukufu kwake Mungu, Baba yetu wa mbinguni. Nendeni imeandikwa, alama yetu tangaza kwamba Yesu ni Bwana, watu wote wa uzima, msichoke mmetumwa. Ni agizo lake Bwana, utukufu kwake Mungu, Baba yetu wa mbinguni. Nani atakayepinga kwamba Yesu ndiye Bwana? Afungwe na kutupiwa baharini na kuzama milele bila huruma, hata auliwe vibaya. Utukufu kwake Mungu, Baba yetu wa mbinguni. Leo hapa inatosha, tumefikia nenda, ibada inafanyika, tunaona furaha, kwa herini tunaaga, viwanjani tuondoka, utukufu kwake Mungu, Baba yetu wa mbinguni.
Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Gospel Time, bado kinazidi kupamba moto.